Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia makini wa SUMAJKT TV kufuatilia matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyakusanya kutoka maeneo mbalimbali na kukuletea. Hii leo ni makao makuu ya kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited, ambaye nimekuja hapa nahitaji kufahamu mengi zaidi ambayo yanafanywa na hii kampuni, lakini nitapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mwendeshaji wa hii kampuni atueleze nini ambacho wanakifanya, lakini pia wamefanikiwa kwa kiwango gani hadi hivi sasa. Endelea kusalia nami, mimi naitwa Florian Rutahiwa, tutakuwa pamoja. Karibu sana, hii ni SUMAJKT TV. Mtazamaji, wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia kati ucheze. Na tayari nipo ofisini kwa mkurugenzi mwendeshaji wa hii kampuni atueleze namna ambavyo wanatimiza majukumu yao. Mkurugenzi, habari za kazi?
Salama ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante sana. Ongereni sana kwa kazi. Tumeona kazi mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya katika maeneo mbalimbali. Ongereni sana.
Asante sana.
Wakati mwingi tumekuwa tukisikia SUMAJKT Construction Company Limited na shughuli mbalimbali zimekuwa zikionekana. Tuanzie hapa. SUMAJKT Construction Company Limited ni nini? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa fursa hii ya kuja kutembelea ofisini kwetu ili kujua shughuli tunazozifanya. SUMAJKT Construction Company Limited ni kampuni ya ujenzi ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Imeanza shughuli zake miaka mingi iliyopita. Kuanzia mwaka 1969 tulianza shughuli za ujenzi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam.
Lakini shughuli rasmi za kutambulika na kusajiliwa na bodi ya makandarasi zilifanyika mwaka 1998 ambapo SUMAJKT ilikuwa ikitambulika kama National Service Construction Department, yani idara ya ujenzi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mwaka 1998 ilipewa usajili na bodi ya wakandarasi kama mkandarasi wa ujenzi wa majengo daraja la tatu, lakini ilipofika mwaka 2004 ikapandishwa daraja kutoka daraja la tatu kwenda daraja la kwanza katika shughuli za ujenzi wa majengo, lakini daraja la tatu katika shughuli za ujenzi wa miundombinu ya barabara na maji. Ilipofika 2018 hii idara ya ujenzi ilibadilisha jina na kwenda kuwa kampuni rasmi, yani SUMAJKT Construction Company Limited.
Kwa kipindi chote hicho ilikuwa ni idara.
Ilikuwa idara ya ujenzi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini ilikuwa inatambulika na msajili wa kandarasi za ujenzi, yani Contractors Registration Board. Baada ya hapo ikaendelea na shughuli zake za ujenzi na imeendelea kusajiliwa katika taaluma zingine kama taaluma ya umeme, imekuwa ni mkandarasi daraja la kwanza. Vile vile taaluma ya mitambo na mekanika imekuwa ni mkandarasi daraja la 4. Imeendelea kufanya kazi zake za ujenzi katika nyanja mbalimbali katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. SUMAJKT Construction Company Limited imegawanyika katika mikoa au kanda za ujenzi 10, ambapo pale kanda ya kati ofisi zake zipo pale Dodoma, ambapo ina mikoa ya Dodoma na Singida, lakini vile vile kanda ya magharibi ofisi zake ziko Katavi, ina mikoa ya Katavi yenyewe, Kigoma na Tabora. Lakini kanda ya mashariki ipo hapa Dar es Salaam ambayo ina mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Halikadhalika kanda ya kusini iko pale mkoa wa Lindi ambapo ina mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Kule kaskazini tumegawanya kanda ile katika sehemu mbili. Kuna kanda ya kaskazini mashariki ambayo ina mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, na kule mkoa wa kanda ya kaskazini magharibi tuna Arusha na Manyara. Halikadhalika kanda ya ziwa imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna kanda ya ziwa magharibi ambayo ina mikoa ya Kagera pamoja na Geita, na kanda ya ziwa mashariki ina mikoa ya Musoma pamoja na Mwanza yenyewe. Lakini vile vile tuna kanda nyingine ya nyanda za juu kusini Nayo imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna nyanda za juu kusini mashariki ambayo ina mikoa ya Iringa, Njombe, lakini vile vile kuna kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Mbeya yenyewe iliyoko pale, lakini ina mkoa vile vile wa Songwe na vile vile mkoa wa Rukwa.
Naam.
Kwa hiyo utaona kama tumejipambanua katika maeneo hayo yote Tanzania nzima.
Hongereni sana. Mmefanikiwa kwa kiwango gani hadi sasa?
Mafanikio yapo mengi. Kwanza katika kutekeleza miradi, tumekuwa tukitekeleza miradi ya kitaifa mingi. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea na kumalizia miradi ya mji wa serikali pale Mtumba, ambapo kampuni yetu ya ujenzi ina miradi 9 inayotekeleza pale. Lakini vile vile tuna miradi mbalimbali ya halmashauri ambayo tumeitekeleza katika Tanzania nzima. Karibu kila mkoa tumegusa miradi ya halmashauri tumeifanya. Vile vile majengo makubwa ya serikali, kwa mfano tumeshiriki vile vile ujenzi wa ikulu ya Chamwino, tumeshiriki katika jengo la tume ya uchaguzi NEC Dodoma, tumeshiriki katika ujenzi wa ukuta wa Mererani kule Arusha. Lakini vile vile mafanikio mengine ni kukuza vipaji na kutoa ajira kwa vijana mbalimbali wa Kitanzania. Kampuni yetu ya ujenzi inaajiri vile vile vijana ambao wamemaliza shahada zao katika taaluma ya ujenzi, yani wahandisi, quantity surveyors na sanifu majenzi, vile vile tumekuwa tukiwaajiri. Kwa hivyo hilo nalo kwetu sisi tunaona ni mafanikio makubwa sana tuliyopata.
Naam. Mmepata mafanikio hayo na mmeshiriki pia ujenzi wa Ikulu pale Chamwino Dodoma. Zipo kampuni nyingi za ujenzi ambazo zinashughulika na kazi hizi. Kwa nini ninyi mmeonekana mstari wa mbele? Nini ambacho kimepelekea kupata mafanikio haya na nini utofauti wenu ukilinganisha na kampuni zingine? Karibu.
Katika jeshi, utii na nidhamu ni kitu ambacho kinapewa sana kipaumbele. Na sisi kampuni yetu ya ujenzi, utii na nidhamu tumeweka mbele, lakini vile vile weledi tumeweka mbele vile vile na uadilifu. Kwa hiyo uadilifu tunauzingatia zaidi, weledi, utii na nidhamu. Hizo ndo naweza nikasema ndio siri ya mafanikio yetu katika shughuli zetu tunazofanya kila siku.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, ni kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited. Yapo mengi ambayo wameyafanya, lakini mafanikio ni mengi kama ambavyo ameyataja na yanaendelea kupatikana kutokana na jitihada mbalimbali ambazo wanazionyesha katika utendaji wao wa kazi. Neno la kumalizia, nini wito wako kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao wanatamani kuitumia kampuni ya SUMAJKT?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT ni kampuni ya Watanzania wote na si kwamba inafanya kazi za serikali peke yake. Kwa hiyo natoa rai au wito kwa Watanzania wengine, watu binafsi, taasisi binafsi, waje tufanye nao kazi. Sisi tunajenga majengo, tunajenga miundombinu ya watu binafsi, wale wanaotaka kujengewa mashule, wanaotaka kujengewa mahospitali, wanaotaka kujengewa maofisi, majengo ya biashara kama mahoteli. Tunawakaribisha sana kama tulivyosema, wafike kwenye ofisi zetu ambazo ziko katika kanda zetu za ujenzi nilizozitaja hapo awali, lakini vile kwenye website yetu ambayo ni www.sumajktccl.co.tz. Wakiingia kwenye website yetu wanaweza kutukuta huko. Lakini pia bado natoa rai kwa wale wenzetu wa Tanzania ambao wanaishi nje ya nchi, wale diaspora. Wamekuwa wakipata changamoto nyingi sana, wakituma pesa kwa ndugu zao au kwa marafiki, lakini wakijengewa majengo au miundombinu ambayo hawakuitegemea wala hawakuitarajia. Sisi SUMAJKT kama tulivyozungumza, tuna utii na nidhamu, tunawakaribisha tuje tufanye nao kazi. Tufanye nao kazi katika weledi ambao unaostahili, na watapata ile value for money kwa hela ambayo watakuwa wameituma kwa Tanzania. Karibuni sana sana.
Mkurugenzi, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Basi na mimi nawatakia kila la heri kwenye utii huo na nidhamu katika kutimiza majukumu yenu. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, na mimi nikukaribishe hapa Mlalakuwa, yalipo makao makuu ya kampuni hii SUMAJKT Construction Company Limited kwa huduma bora ambayo wanaitoa. Kama ambavyo nimekueleza, shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa lina kazi nyingi, na jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunazichukua na kukuletea wewe uzitazame na uweze kuona namna ambavyo ufanisi unafanyika katika shirika hili. Mimi naitwa Florian Rutahiwa, mpiga picha naitwa Sajin Hemedi Athman. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinafuata. Uwe na wakati mwema. Asante.